Neno lipi la Kuniokoa? Ni neno gani la kunifaa mimi kwenye tabu zangu, kwenye maisha yangu, kwenye vita yangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu? Ni neno lipi la kunivusha, la kunishindia? Ikitokea bahati mbaya ukafanikiwa, bado hujamshinda adui. Ishu sio kupokea, ishu ni kuendelea kubaki nacho. Ni mstari gani ambao wewe umekamata, moyo wako umekamata? Hakuna siku uwazi, hakuna siku utaji, hakuna siku inaisha bila kusema huo mstari. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kwa nini? Kwa mafundisho, linafaa kuokoa, linafaa kuponya, linafaa kubariki, linatakasa. Namba mbili, ni kweli kabisa kila andiko au neno lililoandikwa kwenye Biblia linafaa na linaokoa. Ni kweli kabisa kila andiko na neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia linafaa na linaokoa. Lakini ni lipi litakalokufaa wewe? Hilo neno linatakiwa liweje? Lina sifa gani hilo neno? Nikasema neno la Mungu halitakuokoa wewe wala halitakusaidia kwa sababu liko ndani ya Biblia. Neno linaweza likawepo kabisa humu na lisikusaidie. B, neno usipolijua wala kulielewa halitakusaidia wala kukuokoa hata kama limeandikwa kwenye Biblia yako. Neno usilolijua, hujawahi kulijua, hujawahi kuliona, hujaligundua neno wala ulielewi kabisa hilo neno, sahau kupata msaada wake. C, Mungu hafanyi wala hatimizi. Mungu hatalitimiza neno kwa sababu liko humu, wala Mungu hatalifanya neno kwa sababu limo ndani ya Biblia. D, andiko kuwepo ndani ya Biblia bado halitoshi kusaidia kama wewe hutachukua hatua, hutafanya maamuzi ya kuamua kulisoma neno, kulitafakari neno, hutaamua kuchukua uamuzi wa kulisoma neno na kulielewa, sio kusoma tu na kulielewa neno na kulielewa na kulitafakari mara kwa mara. Unatakiwa neno la Mungu unapolisoma afu uingie hatua ya kulielewa. Ukishalielewa na Mungu unaanza kulitafakari. Unatafakari mpaka yule aliyesimama mbele yako umuone si kitu katika jina la Yesu. Usipofikia kiwango hicho, hata ukikiri alifanyi kazi. Neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Usipotafakari neno la Mungu mpaka ukaanza kuona kitu kingine tofauti na unachokiona, huwezi kupata ushindi. Hapa kwenye kutafakari hapa ndo penyewe, yani ndo penyewe mpaka unaona shida yako si kitu. Usipokuwa na nguvu kuliko shida yako, jua bado haujakamata sawa sawa kwenye maisha yako. Andiko ulilonalo kwenye maisha yako kama sio likubwa kuliko tatizo, hilo andiko ni hewa. Inatakiwa andiko hilo liwe likubwa kuliko shida yako, liwe likubwa kuliko jaribu lako. Utavuka katika jina la Yesu. Andiko linakuwa kubwa kwa njia ya kutafakari kila mara, kila wakati. Baada ya kulisoma neno na kulielewa na umekwisha kulitafakari neno, unatakiwa kuchukua hatua nyingine ya kuliamini. Kama imani yako haijashikilia jambo, ni imani hewa. Unahitaji imani uweze kumpendeza Mungu katika jina la Yesu. Kuto kumwamini Mungu ni kumdharau Mungu. Kosa imani, umejitenga na Mungu katika jina la Yesu. Changanya neno la Mungu na imani ndani yako katika jina la Yesu. Hatua ya mwisho ni kuamua kuliweka katika matendo. Neno la Mungu lisilo katika moyo wako, hilo sio neno la Mungu, hilo ni andiko. Neno la Mungu linapochanganyika na roho yako ndio linakuwa liko hai, linaweza kuleta uzima kwenye maisha yako, linaweza likakuponya katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuanzia leo, angalia sasa neno lipi la kukuokoa. Ni lile neno ambalo umeshalisoma, umelielewa, ukalitafakari kila wakati, kila mara, alafu likajenga imani ndani yako, ukaamua kulikiri, hilo neno litakuokoa katika jina la Yesu. Neno ambalo hujalisoma, hujalielewa, hujalitafakari na wala ulitafakari mara kwa mara na hauna imani nalo, achana nalo.
Yeah, woke up, glow up,